Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bado tuko katika kuangazia kitabu Al-Muyassaru fi Ahkami Saumi wa Adabi, na katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia sababu ambazo zinampatia mtu ruhusa asifunge Ramadhani. Tukataja maradhi na safari, kadhalika tukataja utu uzima, mtu kuwa mtu mzima, mtu amezeeka hana nguvu tena, ama amechanganyikiwa kiakili. Leo insha Allah tutaangazia hali ya wanawake. Wanawake kuna sababu nne zinawaruhusu wasifunge. Mbili hawaruhusiwi kabisa, na hali mbili kulingana na hali yao. Mbili ambazo wanawake hawaruhusiwi kufunga kabisa ni haidh na nifas. Haidh ni damu ambayo dada zetu wanaopata kila mwezi, hutofautiana, wengine siku 7, wengine siku 3, wengine siku 5, wengine siku 1, wengine mpaka siku 9. Na nifas ni hali ambayo mwanamke hupata kutokwa na damu baada ya kupata mtoto ama kujifungua, na wengi wao huchukua muda siku 40 na wengine huchukua chini ya siku 40. Hizi hali mbili haruhusiwi mwanamke kufunga hata kama yuweza kufunga. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapatia udhuru kina dada wasiwe ni wenye kufunga na kuswali katika hali kama hii, kwa sababu tayari wao wenyewe ni wagonjwa. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa, hal taqdi al-haidhu as-sawm was-salah, mwanamke aliyekuwa katika hedhi siku zake za damu kila mwezi, je, atakuwa ni mwenye kulipa saumu na swala zilizompita? Bimaana ikiwa amepatikana na damu katika siku za Ramadhani au mchana wa Ramadhani, ikawa siku zake ni siku 5 mathalan, hizo siku 5 atakuwa haezi kufunga wala haruhusiwi kufunga, na hizo siku 5 pia haruhusiwi kuswali swala hizi 5. Hii ni kumkhafifishia mwanamke, kwa sababu damu yake inapotoka mwanamke huumwa sana na maradhi huwepo. Ndio maana tumekatazwa, ikiwa wataka kumwacha mke wako wampatia talaka, usimpatie katika siku zake za damu. Utamngojea siku zake za damu zikiisha, kisha akishaoga usimwingilie, usimguse, hapo mpatie talaka. Usimpatie mwanamke talaka katika siku zake za damu. Bali ulama wamekhtalifiana, je, ukimpatia talaka katika siku zake za damu zimepita ama haijapita? Hii ni masala ambayo kuna khilaf baina ulama. Kwa nini? Hii ni kumkhafifishia mwanamke. Hizi siku zake za damu ni siku nzito, kwa sababu ni huku ndani tumbo yake inakatwa, ni nyama inatoka na kukatwa na damu. Sasa hii huja na maumivu na huja na tabia yake kubadilika, hormones na mood swings. Katika hali kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala amewakhafifishia dada zetu, ikatoka amri kwamba mwanamke asifunge na asiswali. Hasa masahaba, wanafunzi wa masahaba wakamuuliza Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, wakasema ya Rasulullah, wakasema ya Aisha, ya Umm al-Mu'minin, hal taqdi al-haidh as-sawm was-salah, huyu mwanamke ambaye yuko katika siku zake za damu atakuwa ni mwenye kufunga na kulipa swala ambazo zilizompita? Qalat Umm al-Mu'minin, kunna nu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah, tulikuwa tukiamrishwa tulipe zile siku za saumu zilizotupita, wala hatuamrishwi kulipa swala zilizotupita. Kunna nu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah, tulikuwa tukiamrishwa tulipe zile siku za saumu zilizotupita na wala hatuamrishwi kulipa zile siku za kulipa swala zilizotupita. Kwa hivyo hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, inil hukmu illa lillah, na Mwenyezi Mungu ni fa'alu lima yurid, amewakhafifishia dada zetu. Kwa hivyo ulama wakasema mwanamke akiwa katika siku zake za damu za haidh Amepewa ruhusa na hafai kufunga hata kama ana uwezo, na atalipa hizo siku baada Ramadhan. Yulhaq, na pia huwa ni mwenye kuwekwa hukumu moja na mwanamke alikuwa katika nifas, na tumeeleza hapo awali mwanamke ambaye yuko katika nifas ni mwanamke ambaye aliyejifungua amepata mtoto, na immediately akipata mtoto, kwa sababu mtoto amepita kwa njia na alikuwa hapati damu miezi 9, sasa zile damu huanza kutoka, takriban huchukua siku 40 na hupita katika ile ile njia ambayo aliyopita mtoto, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, thumma sabila yassara. Hii ndo hukumu ya mwanamke ambaye aliyekuwa amejifungua yuko katika nifas akapata damu, au mwanamke alhaidh. Hii ni hali ambazo tumesema kina dada wako na hali nne ambayo ni hasa kwao, hali ya nifas na hali ya haidh. Kuna hali nyingine mbili pia ni hasa kwao, the only four situations specifically for the sisters. Mbili haruhusiwi kufunga, mbili kulingana na hali yake. Hizi mbili zingine ni mwanamke alhamil au almurdhi, mwanamke ambaye ni mjamzito, she's pregnant, au almurdhi, mwanamke ambaye yanyonyesha. Sasa mwanamke akiwa katika hali hii amepewa ruhusa asifunge. Si maneno yangu bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik, hadith iliyokuja katika Jami' Tirmidhi, qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tabaraka wa ta'ala wada'a 'anil musafiri shatru as-salah wa 'anil hamili wal murdi' as-sawm au as-siyam. Allah subhanahu wa ta'ala amewaruhusu na kuwapatia udhur kina dada, ameruhusu na kumpatia udhuru mtu ambaye yuko katika safari asiwe ni mwenye kuswali swala tano kwa jamaa, bali kwa wakati amepewa ruhusa asiswali kwa wakati. Kwa hivyo mtu akiwa musafir amepewa ruhusa mbili, in fact amepewa ruhusa tatu mtu akiwa musafir kulingana na swala. Amepewa ruhusa asiswali jamaa, pia Jumaa amepewa ruhusa asiswali. La pili, amepewa ruhusa awe ni asiswali kwa wakati, bimaana aweza kuakhirisha dhuhur mpaka asr, ama asr akaileta mpaka dhuhur, kwa sababu dhuhur na asr ndo zaenda pamoja. Na pia amepewa ruhusa maghrib na isha alete pamoja, ima isha ilete nyuma, afwan, isha ilete mbele iwe pamoja na maghrib, ama maghrib aisukume nyuma aswali pamoja na isha. Hii ni ruhusa ya pili amepewa. Ruhusa ya kwanza amepewa swali jamaa msafiri. Ruhusa pili asiswali kwa wakati. Ruhusa ya tatu ameruhusiwa afupishe. Kwa hivyo dhuhur ni nne, ataswali mbili, asr ni nne. Sasa hii ni ruhusa Allah ametoa. Kadhalika Rasul katika hii hadithi asema wa anil hamil wal murdhi' as-sawm au as-siyam, na mwanamke ambaye aliyekuwa mjamzito, mwanamke ambaye amekuwa mjamzito, she's pregnant, au almurdhi, mwanamke ambaye yanyonyesha, she's breastfeeding, hawa wamepewa ruhusa wasifunge, lakini watalipa baadaye. Ila kuna nukta muhimu nataka kuangazia hapa. Huyu mwanamke ambaye yuko katika siku zake za damu atalipa baada ya Ramadhani, au mwanamke ambaye yuko katika nifasi amejifungua amepata mtoto atalipa baada ya Ramadhani. Sasa huu mwanamke ambaye ni mjamzito, alhamil au almurdi, mwanamke anayenyonyesha, ikiwa hakufunga Ramadhani, je, atalipa namna gani? Sasa hii ulama wamekhtalifiana, wasema tutaangalia situation mbili. Ikiwa mwanamke mjamzito amejihofia yeye mwenyewe hawezi kufunga, amejihofia yeye mwenyewe akuwa very weak, basi huyu baada Ramadhani atafanya nini? Atalipa hizo siku. Ikiwa mwanamke yonyonyesha, breastfeeding, amejihofia yeye mwenyewe, basi mwanamke huyu atafanya nini? Atalipa somo peke yake. Situation ya pili, amejihofia, hakujihofia yeye, mwanamke yuweza kufunga lakini itamdhuru mtoto aliyembeba katika tumbo yake. Au mwanamke yuweza kufunga lakini tabu ni kwamba yuanyonyesha na akifunga itamdhuru mtoto. Mtoto mathalan 2 months, miezi miwili, na huu mtoto miezi miwili hajaanza kula, ni kunyonyesha peke yake. Hasa ulama wameweza kutofautanisha hali hii mbili. Ikiwa mwanamke yajihofia yeye mwenyewe, imma kwa ujauzito ama kunyonyesha, the problem is her, She's afraid for herself, basi huyu atafunga. Lakini come the situation, the issue is not her. Ameambiwa, mi asema mi naweza kufunga, lakini akifanywa scanning ambia mtoto wako uyodhurika, kwa hivyo usifunge. Sasa hapa ameacha kufunga si kwa ajili yake, kwa ajili ya nani? Ya mtoto. Sasa ikifika baada ya Ramadhani, hizo siku ambazo hakufunga, ulama wakasema atafunga na atalisha maskini, kwa sababu amevunja saumu si kwa ajili ya nafsi yake, lakini kwa ajili ya mtoto wake. Sijui kama umefahamu jamani. So this is the two situations. Imma yajihofia ye, in fact three situations. Yajihofia yeye na mtoto wake, huyu atafunga peke yake. Second situation, yajihofia yeye peke yake, akifunga itamdhuru yeye, imma kwa wakati wa kunyonyesha au wakati wa kufanya nini, wakati wa ujauzito, atafunga peke yake. Lakini ikiwa shida si yeye, shida ni mtoto, itamdhuru mtoto, lakini yeye yaweza kufunga, amepewa ruhusa asifunge, lakini siku ya kulipa ulama wakasema atafunga, lakini atatoa chakula extra kwa kufanya nini? Kwa kutofunga. Nafikiri imefahamika. Hali ya mwisho ambayo mtu ambaye aruhusiwa kuvunja saum, man khafa ala nafsihi alhalak, mtu ambaye amehofia nafsi yake ataangamia. Kivipi? Mtu katika hali ya saum, ima kwa sababu hakufuturu usiku uliopita mchana, alafu suhur pia hakula, yuko ndani ya jela na si msafir, amefungiwa, yuateswa, na yeye si msafir wala si mgonjwa, lakini labda amefungiwa ndani ya jela, harusi, hajapewa iftar wala hajapewa suhur, akafunga siku hiyo. Katika hali ya kufunga akadhoofika mpaka karibia kuangamia, huyu amepewa ruhusa na Allah avunje saumu ya Ramadhani siku hiyo. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tulqu biaidikum ila atahluka, msijipelekee kwa mkono wenu kufanya nini? Kujiangamiza. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na msiue nafsi zenu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma. Kwa hivyo hizi ndo hali ambazo aruhusiwa mtu asifunge mchana wa Ramadhani. Ya kwanza tumesema maradhi, ya pili safari, hali ya tatu ni mwanamke ambaye ni mjamzito, hali ya nne mwanamke ambaye yanyonyesha, hali ya tano mtu mzima very old, mtu ambaye amezeeka hana nguvu tena ya kufunga, au anazo nguvu lakini amechanganyikiwa. Hii ni hali ya tano. Hali ya sita mwanamke katika siku zake za damu ya kila mwezi, haidh, au hali ya saba annifas, mwanamke ambaye amepata mtoto amejifungua, atakuwa na damu hizo siku 40. Na hali ya mwisho mtu ambaye akiendelea kufunga ataangamia. Basi mtu kama huyo amepewa nini? Amepewa ruhusa. Na hapa itakuwa tumemaliza maudhu ya wale ambao wanaoruhusiwa wasifunge mchana wa Ramadhan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.